Tuliyaona, tuliyasikia, tumewafuatilia na bado tutazidi kuyafuatilia yale yale ambayo yanaendelea katika taifa hili ambayo yametuweka katika ramani ya ulimwengu. Tunaangaliwa sana, tunasikizwa, tunamulikwa. Nazungumzia kuhusu kubanduliwa mamlakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Bunge la Taifa pamoja na bunge la Seneti wamekimbia mahakamani hiyo jana, tukaona kilichojiri wakiwa wanabisha na kusema kwamba mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua wakilalamika na kusema kwamba ile 3 judges bench ambayo ilikuwa imeteuliwa na Deputy Chief Justice Mwilu haikufaa kuwasikiliza, kwamba wao walitaka Chief Justice mama mwenyewe afanye nini, awe ndo amefanya uteuzi ule. Lakini unaambiwa baada ya nipe nikupe, baada ya majibizano wakaafikia wale majudges ama koti ikaafikia na kuamua kwamba ni sawa, hakukosea kabisa jaji mkuu aliporuhusu mdogo wake Mwilu kuweza kuwateua wale watatu waweze kusikiliza kesi hii. Wale mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua hawakutaka kabisa wale judges watatu waweze kusikiliza kesi hii, manake waliteuliwa na mdogo ama naibu wa jaji mkuu Philomena Mwilu. Hadi hapo unajua umeelewa. Lakini sasa imesemekana hakuna hatia hata kidogo, you can always delegate. Kisheria imebainika kwamba eti hamna tatizo hata kidogo. Kwa hiyo wale judges watatu wale ambao walikuwepo pale watasikiliza hiyo kesi, nani leo hili bado linaendelea. Yuko Judge Eric Ogola, yuko Justice Freda Mugambi pamoja na Anthony Mrima. Kazi ndefu hiyo. Leo tusubiri tusikie itakuwaje. Haya, sikia. Katika ukurasa wa nyuma kabisa, preparations for transition to grade 9 in shambles. Balaa kama siku zote, unaambiwa grade 9 crisis to persist even as textbooks are distributed. Kwamba bado hatupo tayari kwa grade 9, tusidanganyane. Sawa, vitabu ndo hivi vimeanza kupelekwa katika shule zetu, lakini bado hatupo tayari for grade 9. Shule zetu na walimu wetu watateseka, na hapo kwa walimu watatu tutazungumzia kidogo, nitakwambia kitu. Lakini kwa grade 9 unaambiwa bado sana. Itakuwaje? Gazeti la Daily Nation. Namalizia tena na tatizo lingine. Tunatoka kwa tatizo la elimu, tunaingia kwa tatizo la afya katika taifa hili. SHIF woes, we don't have time to wait, patients tell Ruto. Wale wanaoumwa wagonjwa wamemwambia Rais Ruto, jamani, huku kumove mnako move tunateseka sisi. Kumbuka kuna pesa ambazo zilisemekana kwamba zimetengwa zitalipwa za NHIF, nafikiria pia rais alizitamka ama? Lakini sasa wagonjwa wamesema tunaumia, tunalia, tunateseka. Rais, hii SHIF hii inatutesa. Gazeti la Daily Nation ukurasa wa 8.
Gazeti la The Standard, hayo yanayomwandama Gachagua yanaangaziwa katika ukurasa wa kwanza pia. Blow to Gachagua as judges stay put. Wamesema ameshikilia kidete, sisi ndio tasikiza hii kesi. Tuna uwezo. Ameshazungumzia Melody, sitazamia sana. Lakini IMF, shirika la IMF, wajua kwamba tunalitegemea sana kwa mikopo na kadhalika, linasema tukitaka kutatua hasira ya Gen Z lazima wapewe kazi. IMF jobs answer to Gen Z protest, kwamba yale maandamano ambayo tulishuhudia na ghadhabu ya Gen Z inaweza tutulizwa, inaweza tatuliwa tu kuhakikisha vijana wetu hawa Gen Z wamepewa kazi za kufanya, wana majukumu ya kutekeleza, sio kukaa idle. Ukurasa wa pili unaweza ukasoma zaidi mengine kuhusiana na sauti ya IMF kuhusu Gen Z. Twende chuo changu cha Moi. Inasemekana kwamba Moi University kidogo kuna hali tete. Ukurasa wa 8 inasemekana kwamba kuna mengi yanahitaji kubadilishwa katika chuo cha Moi ili kiweze kufunguliwa. Kumbuka kimefungwa na wanafunzi ambao walikuwa Moi watahitajika kukua nyumbani kwa muda. Moi University fights for survival amidst call for an urgent overhaul. Education CS Julius Ogamba says government doing it all to it can to revive the university. Inasemekana kwamba waziri wa elimu amesema kwamba hata kama ni hela wataweka, lakini kuna mengi yanahitaji kubadilishwa Moi University, because wanasema the mess at Moi. Kuna mambo ambayo yameandika kuashiria kwamba mambo si mazuri Moi University. Ukurasa wa 8 unaweza ukasoma gazeti la The Standard.
Radio Citizen.